Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend au vinaendelea kutrend kumuhusu Juma Jux na Priscilla ni kwamba mambo bwana yanazidi kuwa romantic, mambo yanavyozidi kuwa yani yana mvuto. Naona kwa kusema ukweli, kwa mwaka huu hapa 2025 kwenye upande wa mapenzi bwana, ni kwamba hivi vitu tulikuwa tumevizoea kuviona kwa mtu kama vile Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize bwana ndo huaga ana trend sana na mambo ya mahusiano. Yani Harmonize akiingiaga kwenye relationship huaga ni habari ya mjini. Unakuta kwamba Konde bwana akiwa na mpenzi au hususan kipindi kile akiwa yuko na mahusiano na Kajala bwana, kitu ambacho kilichokuwa kinazungumzwa hapa Bongo ilikuwa ni story za Harmonize na Kajala kila kukicha, lakini this time around bwana, upepo umeshifti na mambo yamehamia kwenye ndoa, mambo yamehamia kwenye mtu na mkewe, na sasa hivi ukizingatia kwamba wanatarajia kupata mtoto, basi mambo ndo yamezidi kuwa moto zaidi. E bwana, hapa nazungumzia kapo ya Juma Jux pamoja na Priscilla Ojo kutoka Nigeria. Bwana huyu sasa hivi tunamuita Priscilla Mkambala, yani ni official wife wa Juma Jux ambaye kiukweli wameingia katika ndoa hivi karibuni mnamo mwezi wa tano kama sikosei, tokea mwezi wa tano mpaka sasa hivi wapo kwenye ndoa na tayari wana expect kupata mtoto anytime soon. So kuna vitu vingi sana vimetokea ukiachana na issue ya ndoa kutrend mpaka Marekani, lakini kingine ambacho kimehappen bwana ni kwamba kulikuwa kuna zile harusi zilikuwa nyingi sana, wamefanya takriban harusi zisizopungua, wamefanya sherehe za harusi zisizopungua sita. Umeona eh? Lakini baby shower baada ya Priscilla ku reveal na Jux kwamba wana expect kupata mtoto na baada ya kuonyesha Priscilla kwamba yuko na mimba bwana, ni kwamba watu wengi sana wanazidi kuwafuatilia na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zina trend, ni kapo ambazo zinafuatiliwa zaidi hapa Tanzania kwa sasa hivi. Lakini pia vile vile ni kwamba hii issue bwana imepelekea hata ile posti yao tu walivyoweka katika ukurasa wao wa Instagram imepata like takriban milioni. Kwa hiyo hapo unaelewa jinsi gani ambavyo walivyokuwa na influence kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, likes milioni mara tu baada ya kuposti kwamba wanatarajia kupata mtoto. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimehappen bwana ni kwamba Priscilla ameenda kufanya baby shower, yani ile party ya wale wa dada na wamama nini kufanya sherehe baada ya Priscilla kupata mtoto au kupata mimba, hiyo inaitwaga baby shower bwana. Hiyo imeenda kufanyika Canada na mavideo na kila kitu tumeposti hapa hapa Trend TV. Obviously utakuwa unafuatilia, basi utakuwa unaelewa nini kimehappen huko Canada, tumezungumza katika video iliyopita. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna issue ya gender reveal ambayo tayari pia wameshafanya gender reveal party. Hii ni party kwa ajili ya kuonyesha kwamba, ya kudokeza kwamba mtoto ni wa kiume au wa kike, yani mtoto ni jinsia gani. You understand? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo wameshafanya, lakini Priscilla amesema kwamba wamefanya in a private way, kwa hiyo hawajaamua kuweka wazi kwamba katika hiyo gender reveal party mtoto wanayemu expect kumpata ni wa kiume au wa kike. Kwa hiyo kwa sasa hivi wameamua kwanza waiweke kwao wenyewe kama siri, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Priscilla amesharudi Bongo na tumemwona yuko na Jux. Sasa bwana Priscilla bwana amesimama kwenye kioo hapa. Kuna hii video ambayo imeenda viral kweli kweli ikiwa inamuonyesha Priscilla akiwa na record yuko na Jux, Jux akiwa anazungumza na mwanae akiwa tumboni. You understand? Yani Priscilla amenyanyua nguo juu, tumbo liko nje, and then Jux anazungumza na mwanae tumboni kwa Priscilla. Umeona bwana, hii ni video ambayo imeenda viral kweli kweli, na Jux hapa amezungumza maneno mazuri sana kwa mwanae, maana wanasema kwamba mimba kwa jinsi hapa ilipofikia huenda organ za mtoto zimeishatengenezwa. Yaani unaelewa kwamba mimba ikiwa na mwezi mmoja au ikiwa na wiki inakuwa ni kama damu tu, lakini baada ya miezi 3 hivi kiumbe kinaanza kutengenezeka. Miezi 4 anakuwa kabisa ni mtu kabisa, miezi 5 sita huko na kuendelea mpaka kucha unakuta tayari zimeshaanza kuwa formed. So katika hii level ni kiumbe tayari, ndio maana tumbo limekuwa kubwa hivi. Na Jux ameonekana akiwa anazungumza na mwanaye, na Priscilla amerekodi hiyo video na ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na Snapchat. Kwa hiyo bwana, imeenda viral kweli kweli. Yani sasa hivi ukipita katika kila page utakutana na hiyo video ikiwa inamuonyesha Jux akiwa anazungumza na mwanaye akiwa tumboni kwa Priscilla. So hebu sikiliza hapa moment yenyewe jinsi ilivyokuwa.
Where were you Bad.
Can't wait, Daddy and Mommy.
Can't wait. You'll be the happiest kid in this world.
We love you so much.
And I hope you're gonna be a bigger person in this world. The money that you have never touched, you should have the money. The life of you are be
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa bwana. Baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo story au hicho kitu ambacho kimeonekana katika hizo video. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, wao kiukweli wanapendeza, akimkaribisha mtoto wake mtarajiwa katika dunia siku chache zijazo. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, upendo wa msanii Jux kwa mke wake PRICY, wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza hivi karibuni. Kiukweli inapendeza sana. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo comment pia zimekuwa nyingi sana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Juma Jux na PRICY. Jux ameonekana akiwa anazungumza mawili matatu na mwanaye akiwa bado yuko tumboni. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, you nailed it Kristo, kwamba sio kwamba I agree Mr. Okay, ngoja nikusome baadhi ya comment hapa ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue ya Jux na Priscilla kuposti hiyo video. Kwa mfano kwamba bwana, wewe ndo watu wasiokuwa na mpenzi sasa hivi wanapata shida. Kwa kuna mtu mwingine hapa amecomment ameandika kwamba lovely couple. Kwa mfano kwamba bwana, mpaka watu waseme mwaka huu. Kwa mfano bwana, hii ndo African Royal Couple. Kwa mtu kwamba bwana, keep it up Mr. Mkambala. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, best couple of the year 2025. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, hili jambo ni kama linawapa baadhi ya watu shida. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kwa hiki ambacho kinaendelea kiukweli raha naona mimi. Kwa mtu amesema bwana, tutakoma kidogo mwaka huu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwa hiki kinachoendelea hata Zuchu mwenyewe pia anashangaa vile wanafanya bila kiki. Kwa mtu amesema bwana, Watanzania watasema kwamba kuongelesha mimba ni uchawi, siku sio nyingi. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini it's a really beautiful thing kumuona Juma Jux akiwa anaonyesha upendo kwa mtoto japokuwa bado hajazaliwa. Ameonyesha kwamba anampenda mwanae japokuwa bado yuko tumboni, na amezungumza hapo kwamba I can't wait to see you, you are well, amemkaribisha, you are very welcome in our family in this world na vitu vingine kama hivyo, na anadai kwamba atahakikisha kwamba mwanae atakuwa ni mtoto ambaye ana furaha zaidi hapa duniani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.